Wakuu wa fedha wa G7 wameishinikiza IMF kutoa msaada zaidi wa haraka kwa Ukraine iliyokumbwa na vita ambayo sasa inaadhimisha mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Urusi. Mnamo Februari 24 mwaka jana, Urusi ilianzisha vita vyake vya uchokozi visivyo halali, visivyo na msingi na visivyochochewa dhidi ya Ukraine, ambayo pia ni shambulio dhidi ya utawala wa sheria na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa.
こうした中、G7 は
Nchi za G7 zimekubali kuendelea kujitolea kwa uungaji mkono wao usioyumba kwa Ukraine na kulaani vita vya uchokozi vya Urusi. Nchi hizo sasa zinashughulikia mahitaji makubwa ya kifedha ya Ukraine kwa mwaka 2023. Japan imetangaza msaada wa ziada wa kifedha wa dola bilioni 5.5 kwa Ukraine.
Baada ya mazungumzo nchini India, kundi hilo lilihimiza hazina ya fedha ya kimataifa kutoa mpango wa IMF unaoaminika kwenye matarajio makubwa, unaofadhiliwa kikamilifu na uliowekwa ipasavyo ifikapo mwisho wa Machi 2023. Waziri wa fedha wa Ufaransa Bruno Le Maire hapo awali alisema alitaka IMF kutoa dola bilioni 15 kwa miaka minne. G7 ilisema kuwa mwaka 2023 kulingana na mahitaji ya Ukraine imeongeza ahadi yake ya bajeti na msaada wa kiuchumi hadi dola bilioni 39. Iliongeza kuwa vikwazo hadi sasa vimedhoofisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa Urusi kuendesha vita vyake haramu na kwamba G7 itachukua hatua zaidi kama inavyohitajika. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen, ambaye alihudhuria mkutano huo mjini Bengaluru, alisema vikwazo vilikuwa na athari mbaya sana. Nchi kadhaa haswa Uchina na India zimeisaidia Moscow kupunguza athari za vikwazo kwa kuongeza ununuzi wao wa mafuta ya Urusi. Moscow pia imeweza kuepusha baadhi ya vikwazo vya kuagiza bidhaa kutoka nchi za tatu. Pato la taifa la Urusi lilipungua kwa asilimia 2.1 mwaka 2022 kulingana na takwimu rasmi, mbali na utabiri wa apokaliptiki kutoka mwaka jana, ingawa baadhi ya nchi za magharibi zinasema takwimu ni za uongo.
ロシアに対する制裁は、ロシアが不法な戦争を。
Vikwazo ni njia muhimu sana ya kudhoofisha uwezo wa Urusi kuendesha vita vyake haramu. Tulikubaliana kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu ufanisi wa vikwazo na kuchukua hatua zaidi kama inahitajika, kuendelea kufanya kazi kwa karibu na washirika wetu kutekeleza vikwazo na kuzuia majaribio yoyote ya kukwepa au kukwepa vikwazo na kutoa wito kwa nchi nyingine kujiunga na vikwazo vyetu kwa Urusi.
Wakuu wa fedha wa G20 na wakuu wa benki kuu pia wanatarajiwa kukutana siku ya Ijumaa na Jumamosi mjini Bengaluru kujadili athari mbaya za kiuchumi za vita na uwezekano wa msamaha wa madeni kwa mataifa maskini. Takriban asilimia 15 ya nchi zenye kipato cha chini ziko katika dhiki ya madeni, IMF imesema. Rekodi ya watu milioni 349 katika nchi 79 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Haikuwa wazi ni kiwango gani cha kuhusika Urusi ingekuwa katika mkutano mkubwa wa G20. Maafisa wa Ujerumani walisema hakuna mwakilishi wa ngazi ya juu wa Urusi atakayekuwepo. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G20 mjini New Delhi mnamo Machi mosi na pili unaweza kuwa wa wasiwasi, huku waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov akitarajiwa kuhudhuria pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Asia Gamba, Mwanzo TV.